Huu ni msimu wa mavuno na wakulima wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara, ima wanavuna au tayari wamekwisha vuna mazao yao shambani, ambapo safari hii neema imekuwa kubwa kwa wao kupata mavuno mengi kwa kuwa mvua zilinyesha vya kutosha na kwa wakati katika msimu wa kilimo. Wakulima wengi wa mazao ya pamba, mpunga, mahindi wameanza kupata faida ya kilimo na sasa baadhi yao mifuko imetuna. Lakini neema hiyo kwa baadhi ya kaya imegeuka kuwa kadhia na mateso. Unyanyasaji na vitendo vya ukatili ni kama vile vimefunguliwa lango kuu, nayo hofu na mashaka kutawala kuanzia kwa mama, yani mke, hadi kwa watoto. Malengo na mambo ya msingi yaliyowekwa na familia baada ya kuuza mazao yametelekezwa, chanzo kikuu kikitajwa hapa kuwa ni mfumo dume. Kwa baba kusema kuwa yeye ndiye mwenye kauli ya mwisho katika matumizi ya pesa, na sasa pesa inaelekezwa kwenye anasa, starehe, ikiwa ni pamoja na ulevi, kamari na wanawake. Kwa kuliona hilo, serikali wilayani Misungwi mkoani Mwanza inatarajia kuanza utekelezaji wa kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake. Akizungumza na wadau mbalimbali katika utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa wa kuzuia na kupambana na ukatili wa kijinsia uliofanyika wilayani Misungwi, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Eliud Mwaiteleke anafunguka haya.
Sera ya taifa inatutaka sisi mimi kama mwenyekiti wa kamati kuhakikisha kushirikisha jamii ikijihusisha moja kwa moja kuhakikisha tunapambana na tunasaidiana. Na ndio maana unaona tumeita viongozi wa dini, nao wana jukumu lao. Waislamu tumesema kwenye mimbari kule wahubiri watoe mafundisho yao vizuri, wachungaji wanapokuwa na mikutano ya nje, lakini iwe kati ya ni ajenda za kuzungumza. Waheshimiwa madiwani wapo. Tumesema kwenye WDC kwa sababu wanakaa kila miezi mitatu. Kwenye WDC wanazungumza nini kuhusiana na ukatili? Kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo unaona kwenye tamaduni zetu za Kisukuma wazazi wanataka watoto wasifaulu, mtoto apate mimba ili asifaulu. Sasa unaona hapa nimeonyesha wakuu wa idara wa kike ninao zaidi ya watano. Sasa kama mtoto akipata mimba kabla hajaenda shule, maana atapataje ukuu wa idara? Atakuwa kiongozi wa namna gani? Tunataka tuwe na viongozi wa watoto wa kike wawepo, wa kiume wawepo, tumlinde huyu mtoto wa kike. Wakati huu wa mavuno, kwenye experience kwa miaka ya nyuma, ndio umeonyesha ukatili unaongezeka. Watu wanapokuwa wamepata kipato wanaongeza ukatili kwa kuondoka kwenye familia zao, wanaenda kutafuta maeneo yaliyochangamka. Wengine wanaenda mjini, Mwanza jiji huko. Sasa ukikuta mtu ametoka Rubiri ameenda mjini na milioni 10, anarudi na hela huyo. Ameiacha familia, anarudi, anaanza kurudi kwenye kilimo, lakini hali aliyoiacha kwenye familia ni ile ile. Wakati milioni 10 inaweza kubadilisha familia. Watoto wanaenda shuleni bila viatu, watoto wanaenda bila uniform, kwa sababu masuala ya ada na nini serikali imecover. Lakini jukumu la msingi la mzazi ni kumhudumia mtoto uniform, viatu na kuhakikisha mtoto anakula nyumbani. Japo tuna program sasa hivi ya kuendelea angalau apate mlo mmoja shuleni, lakini ile haitoshi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la KIVULINI, Yasini Ally, amesema haiingii akilini kwa mkulima aliyeuza mazao yake na kupata mamilioni ya fedha ashindwe kununua hata godoro, zaidi ya kukimbilia kununua magodoro yaliyotengenezwa kienyeji kwa kutumia mifuko ya magunia ya sulfate iliyoshindiliwa makapi ya majani ya mpunga na kuifanya iwe godoro.
Kwa mavuno ya mwaka huu waliovuna vizuri, kaya moja inapata milioni 15. Hizo zinapatikana kwa kuuza mpunga, mahindi na nini. Hapo hawajaenda kwenye dengu na choroko ambao wanasema naye itakuwa nyingi. Lakini kaya hiyo haina hata godoro la kulalia. Matokeo yake ananunua kitu kinachoitwa Dodoma ngubaru, kwamba ni godoro linalowekwa mabuya na kiloba wanalalia. Leo huwezi kuamini mtu aliyepata milioni 15 anaweza akaziteketeza. Kuna eneo moja hapa Misasi linaitwa Kidarajani, ambako sasa hivi tunavyoongea idadi kubwa ya wanawake wanaojiuza kutoka sehemu mbalimbali wanakwenda huko. Inafika mahala kwamba baba baada ya kupata mauzo hayo ambayo yamelimwa na familia na nini, kwa kuruhusiwa tu eti ashike matiti ya mwanamke anayejiuza, anampa shilingi 10,000. Aruhusiwe kunyonya, anasema matiti, analipa shilingi 20,000. Yaani inafika mahala hela zinateketeza. Inapokuja sasa wakati wa kuandikisha shule, utakuta idadi kubwa ya watoto hawana mahitaji ya shule kwa sababu tu ya matumizi mabaya ya nini? Ya fedha wakati wa mavuno.
Mamlaka mbalimbali za serikali zipo zinanyamazia, na wakati huu unapokuja kuhangaika na malengo mengine, kaya hizo zina makazi duni, zina kiwango kikubwa cha umaskini na kiwango kikubwa cha ukatili. Mimi nadhani kwanza kwa wakati wenyewe ni wakati mwafaka kwamba mavuno na wakati huu kabla familia nyingi hazijapata hasara, nadhani itakuwa imesaidia. Lakini pia nadhani serikali kupitia mpango wake mkakati wa kitaifa wa mwaka 2016 2022 wa kupambana na kuzuia ukatili wa kijinsia, huu pia utakuwa ni utekelezaji wa malengo hayo, kwa sababu ukiangalia katika malengo hayo wanataka wanawake waliotendewa ukatili waweze kupata huduma na msaada ndani ya masaa 72, lakini elimu hiyo ilikuwa haijafika ngazi ya kaya, na kwamba elimu ya ukatili ifike ngazi ya kaya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwitikio huu wa mkurugenzi na hasa kwa kutumia ngazi mbalimbali na taasisi mbalimbali, itakuwa ni mfumo mzuri wa kupambana na kuzuia na ukatili. Kitu ambacho nataka niseme, Misungwi iko karibu sana na Mwanza mjini, lakini yanayoendelea wakati mwingine huwezi kuamini. Imefikia mahala tunaendesha midahalo, watoto wa shule za msingi wanaokuwa wanafanya mtihani wa darasa la 7, wazazi wao kwa matumizi mabaya hayo ya fedha zinazotokana na mavuno wanawatishia, ole wa kufaulu mtihani, we fanya ufanyavyo nitakulani, lakini anakwepa wajibu. Sasa tutafikiaje matokeo makubwa katika elimu? Tutaondoaje kiwango cha ndoa za utotoni? Kwa sababu pia hapa kuna tatizo kubwa la mimba na ndoa za utotoni, lakini na umaskini sio tu kwa sababu ya hali ya kipato, lakini matumizi ya kipato.
Labda tungependa kufahamu ni maeneo gani ambayo yanaathirika kutokana na matumizi mabaya ya mapato ambayo yanapatikana kwenye familia.
Cha kwanza ni elimu kwa watoto hasa wa kike, ambao sasa inapelekea wengi kuingia kwenye mimba na ndoa za utotoni, kwa sababu athari ya moja kwa moja zinapotumika hizo milioni 15 au wakati wa mavuno, moja kwa moja ni kutokutimiza mahitaji, karo na mambo mengine. Elimu bure ina wajibu mkubwa kwa mzazi upande wa mahitaji, na hiyo inaathiri sana. Lakini eneo lingine ni umaskini wa kipato ngazi ya kaya unaopelekea makazi duni, mifarakano, migogoro na hatimaye hawezi kuwa na maendeleo. Idara ya afya inaathirika sana na kaya ambazo zina migogoro ya ukatili, hasa kwenye mahudhurio ya kliniki, uzazi salama. Akina mama wengi wanapata shida ya kutokuwa na msaada wa kufikishwa kwa wakati. Hata ile nauli tu ya bodaboda inakosekana. Kwa mama huyu mahudhurio ya kliniki yanaathirika. Tunapata idadi ya vifo vingi, nayo ni eneo linaathirika moja kwa moja.
Kuna tafiti moja ambayo imeonekana kwamba wanawake wamekuwa wakishiriki kwa kiasi kikubwa katika uzalishaji wa mali, lakini inapofika kwenye suala la mapato, yale mapato yanamilikiwa na wanaume, mwanamke hashiriki.
Ndio.
Kwa hiyo labda nyinyi katika hii kampeni yenu na huu mkakati wenu hamuoni kwamba yawezekana kutoshirikishwa kwa wanawake wakati mwingine katika namna ya kumiliki yale mapato inaweza ikachangia hivyo vitendo?
Idadi kubwa ya wanawake na watoto kwenye familia wanasema kuna kikao kimoja, hakuna kikao cha pili. Unaelewa hilo fumbo? Kwamba mara nyingi wanaume wanakuwa ni hodari wakati ule wa maandalizi ya kilimo, wanakaa na wake zao na watoto wao, wanawapa ahadi za matumaini kwamba tukilima tutafanya hiki, na lengo ni kwamba wajitume sana, ila wakishavuna wanasema acha sasa nikapange mipango. Na mara nyingi wanasema sasa acha niende, wanaenda ama makao makuu ya kata ama makao makuu ya wilaya au mkoa. Sasa kinachotokea ni kwamba mpaka kulima, kupalilia, kuvuna, mazao yanakuwa yamewekwa mikononi mwa wanawake. Very smart. Hata mpaka siku ya mwisho wanaume yakigeuka kuwa pesa tu, anasema mimi ndo kichwa cha nyumba. Kwa hiyo wanasema kikao cha pili sasa, pesa tumezipata, tunatumiaje? Huwa hakipo.
Sasa kinachofanyika, tuchukue kata ya Nunduru ambayo inaanza kuvuna mavuno ya kwanza ya mahindi, unakuja mpunga, unakuja dengu, choroko na hizo. Sasa hivi wanachokifanya kwamba acha tuuze mahindi, takapokuja kwenye mpunga sigusi. Unaona ndicho wanachokifanya kwamba wewe ruhusu tu tuuze mahindi, lakini yani wanakuwa wanaenda nao wanawabadilishia mbinu kwamba acha tuuze haya kule, kwa kweli sigusi, tutaweka akiba. Ikifika tena nasema acha tuuze mpunga, kwenye dengu na choroko sitagusa. Zikifika tena inatengenezewa sababu mpaka vyote unakuta vimeuzwa na vinavyouzwa tu. Sasa kwa mfano kuna kaya moja pale Nunduru, baba aliuzia hizo junia 10 akiwa kidarajani. Anaagiza tu mnunuzi, nenda ukapime junia 10. Yule mama anasema akimwagiza apime junia 10 na mimi napima 5 za kwangu. Kwamba yes anapima 10 alafu anapelekewa hela kule kule kwenye baa. Yaani inafika mahala yuko huko huko akiishiwa, yani ni anaagiza wanunuzi wanaenda kuchukua. Na mama anasema hii sasa yes ndo alinitolea mahari. Kwa hiyo anasema nikikasirika na mimi nauza, amepiga 10 napiga 5. Anasema baada ya wiki 3 tu hatuna kitu pale. Sasa ili anyamazishe nyumbani, anaporudi ameshaharibu, anapiga, anatishia, kwa anatenda tena ukatili wa kimwili au wa kisaikolojia. Lakini anarudi kwamba wanaume wengi wa huku wanasema ukimkosea mwanaume ili mmalize suluhu, tumia nguvu umbake mlale naye, vile akishakupa tu unaambia sasa sorry nipa tena, mgogoro unaanzia wapi? Kwa hiyo unakuta sasa hizi aina tatu za ukatili zinarudi kufanywa kama mbinu ya kuzima huu. Kwa hiyo wao wanakuambia ukatili wa kiuchumi ukishughulikiwa, hizi zingine yani ni automatic zitapungua, kwa sababu hizi anazitumia sasa kama mechanism ya kunyamazisha au kwamba suluhu. Sasa ukiwauliza anasema hey, mimi nitajitahidi tu. Nikishamlala namwambia sasa si umenipa, sasa unaninunia tena nini? Huko hapo GSengo.
Mimi kwa jina naitwa Christina Nyanda, diwani viti maalum tarafa ya Misungwi, naishi kata ya Mamai. Tasimama kidedea kuzunguka na kuwatafuta wanawake, kuangalia, kuzungumza na wanawake wenzetu na kuzungumza na jamii nzima ili iondokane na hili tatizo la unyanyasaji wa kijinsia. Familia nyingi au jamii nyingi wanapoona kwamba wanapata hili fulani au hili fulani, anayejitokeza mtu wa kumiliki ni mmoja. Unakuta wametafuta kwa pamoja, lakini pale anayemiliki ni mtu mmoja, anakuwa mimi ndio mtoa maamuzi, bila mimi haiwezekani. Sasa naomba jamii ielimike kushirikisha mawazo katika familia nzima hiyo, ili wawe wanashiriki katika utoaji wa maamuzi na kuwa wanapanga pamoja mipango ya pale nyumbani ili waweze kunufaika wote kama wote walitafuta katika familia hii. Kwa mfano hili linalotumia madaraka vibaya, unakuta watoto wengine wanakosa hata hela ya kwenda shuleni kwa sababu unakuta mama anatafuta apate manufaa yeye mwenyewe kama yeye. Mimi kwa kweli siwezi kutoa hela ya kwenda shuleni. Kwanza nataka nivae, nataka ninunue nini nini, nataka nimpekee rafiki yangu, wakati mtoto yuko nyumbani anahangaika hajaenda shule. Unakuta baba mwingine anasema lazima niongeze mke wa pili. Ya kwenda shuleni haiwezekani. Waondokane na mila potofu zilizopitwa na wakati. Sasa hivi tuko wakati mwingine unawakwenda mbele, tusiwe tunafuata yale mambo ya nyuma yaliyopitwa na wakati, sio mazuri. Naomba wana Misungwi wenzangu wabadilike kutokana na hili shirika la Kivulini linaelimisha vizuri sana wilaya ya Misungwi. Kwa hiyo sasa tusimame kidedea kuzungumza, kukemea unyanyasaji wa kijinsia katika wilaya hii ya Misungwi.
Mradi huo unaofadhiliwa na shirika la misaada ya watu wa Ireland ulianza kutekelezwa mwaka jana katika kata 10 ambazo ni Misungwi, Usagara, Igokelo, Koromije, Idetemya, Mabuki, Misasi, Sumbugu, Mbarika pamoja na Nunduru, na baada ya kuonyesha mafanikio utaanza kutekelezwa katika kata zote 27 za halmashauri ya Misungwi. Hii ni GSengo TV.